Wakati huo huo, zaidi ya wanafunzi 300 wa shule za msingi na upili kutoka kaunti mbalimbali kote nchini walishiriki zoezi la shindano la kuandika insha hapo jana lililodhaminiwa na gazeti la Taifa Leo, ambalo ni moja ya magazeti yanayomilikiwa na kampuni ya Nation Media Group. Kulingana na washikadau wa lugha ya Kiswahili, mashindano hayo yanalenga kunoa makali ya wanafunzi kufanya vyema kwenye mitihani ya insha na pia kuienzi lugha ya Kiswahili humu nchini na hata ngazi ya kimataifa. Wanafunzi 6 watakaoibuka washindi kwenye shindano hilo watatuzwa karo za shilingi 50,000 kila mmoja. Shindano hilo linafanyika katika chuo kikuu cha Nairobi. Aidha, wanafunzi zaidi walitakiwa kushiriki zoezi hilo kwa ajili ya kukuza Kiswahili barani Afrika.
Kila mtu anafaa kuwa mtetezi halisi wa lugha ya Kiswahili. Iwapo kila Mkenya angekuwa anakithamini Kiswahili kama kitega uchumi cha maisha, basi lugha hii ingekuwa ya kupigiwa mifano duniani.
Tunawaalika kuja kuungana nasi, kusoma nasi na kushabikia lugha ya Kiswahili nasi.
Katika Taifa Leo kila siku tumewapakulia makala maalum ambayo yatawafaa wanafunzi na walimu vile vile.
Kwa Nation Media Group ni shukrani kuu kwamba miaka hii yote mumeweza kukipigia upatu lugha ya Kiswahili.